Kuna vitu vinaweza vikatokea katika maisha yako. Unapoomba hakikisha kile unachokiomba ndicho unachokipokea. Sema amen. Na kikitokea sema hicho ndio cha Bwana. Lakini kikitokea kingine, hata kama kina mfano wa kile ambacho kinatokea katika mlima wa Mungu, usikubaliane nacho madamu hakiko sawasawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pakapita upepo mkali, pakapita upepo mkali na tetemeko inapasua mpaka miamba, lakini Bwana hakuwepo ndani ya huo upepo. Yote tunayoyaona yanayopita kwenye afya yako, yanayopita kwenye ndoa yako, yanayopita kwenye familia yako, kwa watoto wako, yanayopita kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, yanayopita kwenye huduma yako, yanayopita kila mahali, yanakuja na fujo fujo zake. Hayo Bwana hayumo. Hayumo, narudia, hayumo. Sema amina. Hayumo. Lazima ifike hatua uyakatae kwa jina la Yesu. Bwana huja kwa utulivu. Sema utulivu. Sema utulivu. Sema utulivu. Akasikia sauti ya utulivu. Akasikia sauti ya utulivu. Bwana anasema na yeye. Nachosema ni nini? Ninaomba wewe unayenitazama na kunisikiliza, na wewe ulioko hapa, siku zote unapokwenda mbele za Mungu, unapoomba, yanapokuja majibu tofauti na kile ulichoomba, hupasi kuamini kwamba ni hayo. Hapana, sema amina. Kataa kwa jina la Yesu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sema haleluya. Kwa nini Mungu tunapomuomba mkate hatupi jiwe? Amen. Na tunapomuomba samaki hatupi nyoka? Na tunapomuomba yai hatupi nge? Kwa nini? Sisi ni watoto wake.